Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu mtazamaji, ninakusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Basi nikukaribishe sana katika ibada ya leo ya mafundisho ya neno la Mungu. Kuna somo ambalo nilifundisha nikasema ya kwamba usiogope kuwa mdogo leo. Usiogope kuwa mdogo leo. Leo upo nafasi ya chini kibiashara, kiuchumi, kielimu, ofisini kwako upo viwango vya chini. Usiogope, nasema usiogope. Sasa leo nakwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye ni mdogo leo. Watu wamekucheka, wamekudharau kwa sababu ya nafasi uliyopo. Umezalaulika, umetukanwa kwa sababu uko viwango vya chini. Hasa leo nakwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye upo mdogo leo kiuchumi, kibiashara, kielimu na ofisini kwako. Tuliona nikasema kwamba kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wa 22, Biblia inaweka wazi, inasema ya kwamba hivi, mdogo atakuwa elfu na mtu aliye mnyonge atakuwa taifa hodari. Wewe ambaye ni mdogo leo kibiashara, kiuchumi, ofisini kwako upo mdogo, usiogope. Nasema hivi, usiogope, kwa maana Mungu anakwenda kukufanya kuwa elfu. Upo chini kihuduma, upo chini, upo viwango vya chini na umezalaulika. Leo nimekuletea habari njema. Mungu anakwenda kukufanya kuwa elfu. Hebu piga makofi. Nasema hivi, piga makofi mengi na vigelegele kama unaamini ya kwamba nakwenda kufanya kuwa elfu, nakwenda kubarikiwa. Unajua tabia ya Mungu huwa anamtoa mtu kutokea mavumbini, kumtoa mtu kutokea chini na kumpandisha viwango vya juu. Ninamwona Mungu, ndugu yangu mtazamaji unayetazama, Mungu anakupandisha hapo ofisini kwako. Itikia amina. Mungu anakuinua kwenye biashara yako. Biashara yako imekuwa ni ndogo muda mrefu, mapato yako chini, muda mwingine unakuwa unawaza nimekosea nini? Ndugu yangu nikutie moyo, mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, ninamwona Mungu anakupa habari njema leo. Ninamwona Mungu, kipato chako kinapandishwa, biashara yako inakuwa na kutangazia wewe ambaye ulikuwa una kazi, Mungu amekupa kazi. Yamkini watu wamekucheka, ona yule hana kazi, yupo yupo tu. Mwanangu usiogope, babu usiogope, kijana usiogope. Namuona Mungu leo anaachilia baraka. Itikia amina. Anaachilia baraka kwenye maisha yako. Hautakuwa mtu wa kawaida. Ninaiamuru baraka ya Mungu ikakufanya kuwa elfu. Nikwambie, yani baraka ya Mungu ikimwijilia mtu, baraka ya Mungu ikifuata mtu, acha nikwambie, mtu huyo anafanya kuwa elfu. Haleluya, haleluya. Nami nakuombea leo baraka ya Mungu ikufuate. Nakuombea leo hapo ofisini kwako, hapo kwenye biashara yako, hapo ofisini kwako, nakuombea Mungu akuinue, Mungu akufanye kuwa mtu mkubwa pale ofisini, akupandishe kwa viwango vikubwa. Na kwenda kukuombea. Weka imani kabisa kwamba leo nakwenda kufanya kuwa elfu, nakwenda kuinuliwa, sitakuwa mtu wa kawaida. Ikiwezekana unaweza kupiga hata magoti. Usiogope kupiga hata magoti, usimwogope mtu, piga tu hata magoti hapo ulipo mama, baba, unaweza kupiga magoti hapo ulipo, na iona nguvu ya Mungu inapita. Watu walikuzaa kwenye biashara, unaweza kupiga hata magoti kwenye biashara yako mama, na iona nguvu ya Mungu inapita, na iona nguvu ya Mungu inapita. Hata kama uko ofisini, unaweza ukapiga tu magoti, Namwona Mungu anakuinua mama. Ninamwona Mungu anaibariki biashara yako. Ninamwona Mungu anakupatia kazi. Namwona Mungu anapita hapo ulipo. Hata kama uko barabarani, unaweza ukapiga tu magoti. Naona nguvu ya Mungu inapita mama hapo ulipo. Kijana, hiyo nguvu ya Mungu inapita. Mungu anakupandisha waliokudharau. Na mwana Mungu anakuinua mama, anakuondolea aibu na fedheha. Unapandishwa pale ofisini. Mungu anakufanya kuwa mtu mkubwa. Unainuliwa, unainuliwa. Na iachilia nguvu, pokea nguvu ya kuinuliwa kwenye biashara, kwenye biashara, hapo ofisini. Ninaachilia upako usio wa kawaida, ninaachilia neema ya kuinuliwa. Pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa. Wewe ambaye huna kazi, umetuma maombi muda mrefu, ninamwona Mungu leo anakupa kazi. Pokea kazi. Naona makampuni na mashirika mbalimbali wanakutafuta kijana. Kijana usilie, kijana usilie. Ninaona upako mpya wa kupata kazi. Unapata kazi, milango imefunguka. Kuanzia leo hautakuwa tena mdogo, hautakuwa tena mdogo. Mungu amekubarikia. Itikia amina kubwa, alafu piga makofi mengi na vigelegele, ukiamini ya kwamba nimepanda cheo, ukiamini ya kwamba nimepata kazi, ukiamini ya kwamba biashara yangu imepanda viwango, uchumi wangu umeimarika. Baba, asante. Neno hili niamini na kweli. Huyu mama umemuinua sana, huyu baba umemuinua sana, umewabariki watu hawa, umembariki huyu mama na kumtendea mema. Pokea baraka, pokea kuinuliwa, pokea baraka, pokea kuinuka. Hautakuwa tena mdogo kuanzia leo. Pokea ushindi. Nimeomba haya na nimeamini kupitia jina la Yesu. Amen. Hebu piga makofi mengi na vigelegele ukiamini ya kwamba hautakuwa tena mdogo. Mungu amekupandisha viwango vikubwa na historia ya maisha yako imebadilika kuanzia sasa. Ndugu yangu, amini hivyo, Mungu amekutendea katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu, ubarikiwe sana. Pia mimi Mchungaji Joshua napenda ushuhuda. Napenda ushuhuda. Niombe, usiache kuniambia kama kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwako. Naomba niambie ili tufurahi kwa pamoja. Napenda sana ushuhuda. Ndugu yangu mtazamaji, ulikuwa chini kibiashara, kiuchumi, kielimu, ulikuwa una kazi. Baada ya haya maombi Mungu amekutendea. Nikuombe, namba zangu za simu zipo, niambie au comment tu, niambie mchungaji, tayari mimi sio mdogo tena. Niambie. Ukiniambia hivyo nitafurahi na nitamtukuza Mungu sana. Mama, Mungu akubariki. Baba, Mungu akubariki. Kijana, Mungu akubariki. Mchungaji Joshua Mabindo, ninapenda watu wote. Asanteni sana, asanteni sana. Amen.